Tumeambiwa Yapis Makers walikuja hapa wanaomba watu kwa ajili ya kufanya nini? Welding na nini? Ile kitu inaitwaje ile?
Vijana wa miji na tiji.
Walikuwa wanahitaji watu wangapi?
Dimazi yao mwanzoni ilikuwa ni watu 200.
Walikuja hapa wakitaka kufuta watu 200.
Ya
Wamechukua watu wangapi?
25.
Toka VETA wamechukua wangapi?
Watatu.
Watatu. Wao 25 ni nje ya VETA.
22 nje ya VETA.
22 nje ya VETA.
Ya, yani kwa maana kwamba yani watatu ni wanafunzi wetu, na miongoni mwa 22 waliobaki kuna kama wanafunzi wetu na watatu walisoma hapa.
Okay, wengine walisoma hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi sawa, nakushukuru. Kwanza nawapongeza kwa hilo, lakini hata nyewe wakufunzi na chuo lazima mjiulize kwamba tungetaka, yani ungetarajia kwamba watu wakija wanasema tunatafuta waliosoma VETA. Amesoma VETA tunamtaka huyu. Kwa hiyo tunahitaji ile staff exchange ambayo nasema kila siku, na hiyo iingie kwenye budget. Ile mashine umenionyesha iko pale, umesema mwenyewe walioleta umejifunza pale pale na wanafunza watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umejitahidi sana.
Asante.
Tunakupongeza na kukushukuru.
Asante.
Lakini hiyo inatoshaje? Kaa. Huyu apelekwe, mashine imetoka nchi gani?
Ile kampuni ilikuwa ni ya Italy.
Dr. Hosea, maanake nini? Kama huyu anafundisha watu wetu, ndio kale ka utaratibu ka staff exchange, we put some money. Waende huyu na chuo kingine wapelekwe kule wakakae kama 3 months. Kama staff exchange wakakae na walimu wa kule, wakufunzi, waangalie mambo yanavyokwenda. Tutawatesa hawa alafu tutakuwa tunawakosoa, kumbe sisi hatuwajengei uwezo. Put some budget. Tuna hela za safari. Zipo. Tutashindwa kuchinja hela huko tupeleke huko. Na this has to apply kwa wakufunzi. Siku zote tunataka exchange program na this is the drive. Ndugu zangu, hatutaendelea kwa kujifungia ndani. Kwa hiyo mwalimu, ni umeimprovise, umetusaidia, umetrain watu wako. Lakini we can do better than that kwa kukujenga wewe sasa. Na walimu wengine, wakufunzi wengine katika maeneo mengine yote haya. Kama ni useremala, kwa hiyo useremala huu unaofundisha hapa, hebu waende siku moja kaangalie kwa mfano nchi kama Finland, wanapofundisha watu woodwork, wanafundishaje? Ile level ya professionalism. Ile ukirudi hapo ndo utasema Mungu, kumbe hatufanyi chochote. Alafu then tutaanza kuwekeza vizuri. Kwa hiyo staff exchange iendelee na budget ya mwaka huu, I really want to see we put some money. Mimi watumishi siku zote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kote nilikofanya, nilivyoenda kilimo nilikuta extension service kulikuwa na milioni 600 tu extension service na research. Na mimi nikaa nikajifungia kaangalia matatizo yetu ya kilimo. Namba moja, hatufanyi research kujua matatizo yetu, science, agronomy na kadhalika. We don't do enough research. Na hata tuliofanya research, kwa mfano tuna mbegu nzuri ya mtama inaitwa Masia, hatuna method ya kuipeleka kwa wakulima kwa sababu extension service was almost in a state of collapse. Hatuna mbegu nzuri. Kwa hiyo nilivyokaa nao nikawaambia tuongeze hela, budget ilikuwa bilioni 294. Kwa budget hizo hizo waliweza kureorganize budget, tukanunua mapikipiki, tukaongeza extension service kutoka milioni 600 kwenda bilioni 13. Na I really want to see the same revolution, na kama mlivyofanya mwaka jana kwenye budget, ongezeni hela katika staff exchange na kuwajenga staff katika ufundi stadi. Tutafute sehemu nyingine ambazo tunaweza tukapunguza hela, and that can be done. Dr. Hosea, si ndio? We can do that. Kwa sababu kama rais wetu ametuelekeza, sisi tutakaaje? Akishatoa maelekezo, sisi kazi yetu kwenda kudeliver. Na if you don't prepare staff, maana nimesema tuna mambo saba. Mojawapo nimesema wingi wa walimu wakufunzi wahadhiri. Lakini kingine nimesema ubora wa walimu wakufunzi wahadhiri. Huo ubora. Hilo la ubora hilo. Walioko hapa, they are good people, but we need to give them more exposure. Put some money kwenye budget na tuione kabisa inakuwa reflected kwenye budget. Tutachinja kwingine kama budget haitaongezwa, lakini we can always reorganize to fit into the priority of our head of state, ambaye in fact na yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ipo kwenye line ya Chama cha Mapinduzi. Sawa jamani? Sawa jamani, wakufunzi oye.
Oe.
Dr. Samia oye.
Oe.
Makofi kidogo hayo. Dr. Samia oye. Mimi nimekuja kutekeleza kile ambacho anatuagiza kwa vitendo. Sawa jamani?
Sawa.
Si mnamsikia alivyokuwa akiongea mageuzi ya elimu anataka yaende wapi? So this is what we are going to do. Tunataka tuone hapa wanakwenda. Tumekuwa tukiongea na mabalozi wengi, sasa hivi tumepata fursa na China, tuna exchange program nzuri tu. Arusha Tech now kuna exchange program ya is taking off, lakini we should set aside money yale maeneo ambapo tunaenda, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata international certification katika yale ambayo tunafundisha hapa, ili tuhakikishe kwamba Wanafunzi wanaotoka hapo wanaweza wakafanya kazi kwenye big projects ambazo liability yake is so huge. Hawatakubali mtu ambaye hana international certification kwa sababu bima haitalipa endapo kukatokea matatizo.